Nitaka tukapate kusoma neno la Mungu wakati huu, na ningetaka kuzungumza na sisi kuhusu kitu kinaitwa uwepo wa Mungu, the presence of God, the presence of God. Ningetaka tukazungumzie kuhusu uwepo wa Mungu, the presence of God. Soma Martin.
Biblia inasema katika Kutoka sura ya 33 haya 15 inasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituache kutoka hapa.
Amen.
Amen.
Praise God. Asante, keti bwana. Keti baba. Uwepo wa Mungu ni mkate wa muumini wa kila siku. Amen. Uwepo wa Mungu, the presence of God is the daily bread of all believers. Amen. Uwepo wa Mungu, the presence of God. Hallelujah. Ni rahisi mtoto kuishi bila uwepo wa mzazi. Mfano, amezaliwa na mama amefariki na labda baba hayuko, bado mtoto ataishi, si ndio? Haleluya. Na huenda atakuja kuwa mtu mkubwa katika hali kama hiyo pia. Ni rahisi askari kutembea bila mkubwa wake. Mfano, mkubwa wake ameumia ama amefarikia huko vitani, bado askari atazidi kupasua na akienda mbele, maana amefundishwa kazi. Katika hali ya kawaida, watu wengi wanaweza kufanya na kuishi bila wakubwa zao, lakini mlokole hawezi. Mwambie jirani, huwezi. Amen. Huwezi kuendelea bila uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi watu wanadhania kwamba kuabudu Mungu, kusoma Biblia, kuomba na kutoa sadaka ni kitu cha thamani sana kwa mlokole. Lakini nakwambia kama hakuna uwepo wa Mungu, hivyo vyote ni bure. Haleluya. Uwepo wa Mungu. Amen. Niambie mtu yoyote aliyepasua miamba. Niambie mtu yoyote aliyeshindana na majitu akayashinda. Niambie mtu yoyote aliyefanikiwa kisawasawa na akaandikwa, na nitakuonyesha mtu alikuwa na uwepo wa Mungu. Haleluya. Kwa nini Musa katika Biblia ndio mtu aliyetenda miujiza mingi kuliko wote? Kwa sababu uwepo wa Mungu uliandamana naye kila mahali. Usiku alienda na wingu la moto, mchana wingu jeusi. 24/7 Moses was walking in the presence of God. And that's why he was able to do every kind of miracle. He was able to speak to stones, zikalete chakula, zikalete maji. Alikuwa na uwezo wa nyikani kukuje makuku ya nyama. Alikuwa na uwezo wa kuitisha chakula ya malaika kutoka mbinguni watu wale. Amen. Yaani mtu Israeli na duniani kote aliyefanya miujiza mingi hata kuliko Yesu mwenyewe. Musa, why? He walked in the presence of God. Amen. Praise the Lord. Unless you, mwambie jirani, unless you walk in the presence of God. Walk in the presence of God. Mwambie usipotembea katika uwepo wa Bwana huwezi kufanya chochote. Amen. Unajua kuna fake miracles, si ndio? Unawekelea mkono mtu mpaka ni kama unamsukuma ki-style style. Pastor mwingine akaniambia huwa anaita watu mbele, alafu baada ya kuwawekelea mikono anaacha wakae wanawa wachoke miguu. Anahubiri sasa, hey, Paulo akaenda wapi? Nitakwambia sasa hivi. Endeleeni kupokea nguvu tu. Ana time lisali zima liishe, jamaa wachoke nini? Kwamba akishikwa naona anaanguka, kumbe anapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mahindi ya mangala. Wewe una shauri zako. Si uletewe kama ni kweli, ni uongo tu. Sema amen. Kuna miujiza ya uongo mingi tunafanyanga. Bwana anakuja sasa hivi. Hakuna Bwana anakuja. Unaona watu wanalia, hey, hey, Bwana, hey, hey. Wanasema roho ametembea. Amekumbuka mume wake ameenda na mkamba. Guza jirani mwambie si ni kweli. Kuna watu hapo ulia sana, wakianza kuomba yani analia mpaka macho yanakuwa pilipili. Kumbe ni pesa amenyimwa asubuhi. Yaani huyu mwanaume nitakaa naye mpaka lini? Unafikiri ni roho? Shauri zako.
Anasema haki kanisa langu roho utembea, utembea. Pale sema kanisa langu kuna shida nyingi, wa mama ulia ovyo ovyo. Amen. Mara nyingi watu wanajitia moyo, we ukitaka uone Mungu mahali anaishi, njoo uone wazee pekee wanaomba. Kanisani kawaida wazee hawalii, lakini kwangu wanalia, kumbe wametandikwa usiku na wake. Wake wa siku hizi nikarateka, nimesikia juzi. Hata tuliona mmoja na mama Ngao alitandika mume wake mpaka akalazwa. Juzi pale tu pale karibu na kwetu hapo nje. Alimtuanga midhuku heri ko teke ya goti left right chini. Je, mzee akija kanisani alia asilie? Jamani, mzee akija kanisani alia ama asilie? Ajitie moyo. Ama ya baba baba, kumbe anasema huyo mwanamke ameniongeza maneno. Haleluya! Alafu mimi pastor bila nitoka mstari nasema haki roho anatembea. Roho mauchungu. Sema amina. Kanisani kuna vituko na vibwebwe vingi, eh? Ama sivyo? Muulize mwenzako juzi ulipokuwa unalia mbona ulikuwa unalia? Muulize tu kwa raha zako. Muulize nawe, wacha kujifanya ulizani. Muulize kwa nini leo juzi ulikuwa unalia? Nilikuona ukilia. Kulikuwa nini wakati huo? Akikwambia ni roho, huyo ni muongo, hakuna roho yoyote. Ni mambo ni nyumba imewekwa kufuli na hana mahali pa kutoa pesa. Sasa anakumbuka nyumbani ni mbali. Kanisa alitoi pesa ni kuitisha pesa tu. Halo. Jamaa akajikuta analia tu. Yaani anajikuta analia. Na mtu kwa aina hiyo hanyamazi, analia sana. Maana anatafuta suluhisho na alitoki haraka. Ndugu, roho ameenda sasa, nyamaza. Ameenda na sijapata pesa. Praise the Lord. Praise the Lord. Mimi najua sio nyinyi watu wa Catholic mfanye hivyo. Ni nyinyi. Haleluya! Kanisa kama kuna wakati jamaa umeninyonga wewe na kujua wewe kazi yako ni kuninyonga, umeninyonga tayari. Kanisa kama kuna wakati wamama wataona walichokitarajia wakiokoka, wazee wataona kila walitarajia wakiokoka, ni wakati utajifunza kutembea na uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana Mungu akaja akamwambia Musa, sasa enendeni, nitawapa malaika wangu muende naye. Musa akasema nini? Kama hauendi nasi, amen, hatutaki malaika wako. Sisi tutakaa hapa, hatutoki. Amen. Hatutaki kwenda na malaika mahali popote. We will only start moving when we know, oh God, you are with us. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uwepo wa Mungu uko pamoja nawe mama, uko pamoja nawe ndugu, kuna mambo ambayo hutauliza maswali, itakuwa wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Musa alijua kwamba aliyewaita sio malaika, ni Mungu. Aliyewaahidi nchi ya ahadi si malaika, ni Mungu. Anayejua njia kule waendako ni Mungu. Kwa hivyo akipewa mtu mwingine kuna uwezekano wa kupotea. Amen. Haleluya. Mwenye ahadi ni Mungu, si malaika. Ndio Mungu anamwambia malaika huyu, mkimkosea hana huruma, atawaua. Hana budi kuwaua, maana hakuahidi chochote. Lakini Mungu hatawaua, maana kuna kitu amefanya agano na wao. Aliyekuokoa si malaika, ni Yesu. Unahitaji uwepo wa Bwana Yesu. Haleluya. Yesu atakuhurumia, Yesu anakuelewa, maana amekulipia deni ya mwisho. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. And Musa akasema, then Moses told the Lord, if your presence does not go with us, don't bring us up from here. Hallelujah. Praise the Lord. Musa alijua yatakayotokea wakati watakapoenda bila Mungu. Na kama ilivyokuwa hali ya Waisraeli wakati walipohofia kwenda bila Mungu, ndivyo ilivyo kwa kanisa, tunapaswa kuhofia tukitembea bila Roho Mtakatifu. Amen. Ujue bila Roho Mtakatifu utafika. Amen. Haijalishi unafanya miujiza ngapi kwa siku. Haijalishi unaongea na ndimi kiasi gani. Haijalishi unafufua maiti ngapi kwa wiki. Haijalishi unabii wako unafika wapi.
Kama Roho wa Bwana aenendi pamoja nawe, mwambie jirani hivyo, hauwezi kutimia ndoto yako. Amen. Kitabu cha Kutoka 29:42. Kitabu cha Kutoka 29:42. Tunaona neno fulani hapo linalotilia mkazo uwepo wa Bwana. Soma Martin 29 verse 42, Exodus.
Biblia inasema Kutoka 29 aya 42, itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote, miongoni pa ile hema ya kukutania mbele za Bwana, hapo nitakapokutana nanyi, ili ninene na wewe hapo.
Amen. Bwana asifiwe sana. Katika sanduku la agano kulikuwa na hema. Amen. Sanduku liliwekwa ndani, palikuwa pametengenezwa kihema kama yale mahema tulikuwa nayo beach. Pale nilikuwa nikifunganishia harusi. Kile kimeza kilikuwa ni sanduku lililo na amri 10 za Mungu, lina mana, lina vimbo ya Aroni na maua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hilo hema, ukiingia kwenye hilo hema kulikuwa na uwepo wa Mungu. Na Waisraeli wasingeenda mahali popote bila hilo hema, kwa sababu Mungu aliongea akiwa kwa hiyo hema. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo miaka yote 40 hawakuenda popote pasipo hiyo hema. Inamaanisha ndugu dada, kama utataka kuona the real product of salvation, you must seek the presence of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutafute uwepo wa Bwana mahali yuko, atatupatia suluhisho. Jinsi ya kujua kwamba uwepo wa Bwana uko karibu na wewe. Jinsi ya kujua uwepo wa Bwana uko karibu na wewe. Kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye kitabu cha Kutoka 18.
Dakika moja 20 mstari wa 18. Biblia inasema ya kwamba haya 18, watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. 19, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutakusikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa.
Amen. Kitu cha kwanza ukiwa una uwepo wa Mungu. Amen. When the presence of God draws near to you, kitu cha kwanza utashikwa na uoga mkubwa sana na kutetemeka. Haleluya. Wakati unapoanza kuomba, alafu uwepo wa Bwana ukija kwako, kitu ya kwanza utaingiwa na uoga. Amen. Utasikia kuogopa sana. Hutakuwa na hiyo relaxation kwamba nasikia relaxed. Utaogopa sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni jambo la kwanza ya kwamba Bwana amekukaribia, utasikia kuogopa sana. Praise the Lord. Hallelujah. Jambo la pili ni kitu kinaitwa utatambua dhambi zako au mapungufu yako. Utatambua uwepo wa Bwana kukaribia, utaanza kuona dhambi zako. Isaya 6:2. Isaya 6:2. Utatambua mapungufu yako na dhambi zako, utaanza kuogopa. Soma haraka 6:2.
Biblia inasema ya kwamba juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Endelea.
Aya 3, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Aya 5, ndipo aliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia Isaya vile anasema, ole wangu nimepotea, nimeisha. Amen. Mbeleni alikuwa anakaa mbele ya mfalme Uzia, alikuwa ni kuhani mkuu, anajulikana, anaheshimika kila mahali, watu wanaanguka chini apite. Siku Bwana alipomtokea, haleluya, anasema nini? Ole wangu. Amen. Woe to me, nimelaaniwa, nimeisha. Mtu mwenye midomo michafu. Lakini mbeleni hakuona midomo michafu. Amen. Uwepo wa Bwana ukija kwako mara moja utaona makosa yako yote. Hutaulizwa ulifanya nini, utakuwa unayaona kama iko kwa kioo. Wakati uwepo wa Bwana uko mbali, huwezi kujua kosa lako. Hata watu wakiambiwa tutubu, unatafuta nitubu kuhusu nini? Amen. Praise the Lord. Unatafuta kosa lako ulioni. Kwa nini ulioni? Maana mwili na makosa ni kabila moja, wanakaa pamoja. Amen. Huwezi kutoa mwili na makosa, maana ni watu wamoja. Lakini Bwana akikaribia kwako, akikugusa mara moja, mwili unaenda kando na makosa inaonekana wazi. Kinachotufanya tusifanikiwe katika maisha ya kiroho ni kwa sababu hatujawahi kutambua makosa yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliwaambia mwaka wa 1984 wakati Bwana Yesu alipotokezea kwangu mara ya kwanza, niliona maajabu. Alisimama kwenye mlango, na huyo mtu alikuwa mrefu, tuseme kama huu mti, alikuwa kama futi 12 hivi, na alikuwa kichwa chake ni kikubwa kweli kweli kama cha ng'ombe, ama kikubwa kama hii kikapu, na macho yake ilikuwa kama ya pikipiki ukubwa wake, na ulikuwa imewaka kama jua, mbili zimewekwa kwa uso, na alikuwa ngozi yake inawaka kama makaa ya moto usiku. Alikuwa amevaa mavazi meupe na amejifunga mshipi mwekundu. Aliposimama kwa mlango, aliniangalia macho. Nilipomwangalia mara moja, niliona makosa yangu yote. Amen. Nikapiga nduru na Kikamba, nikasema yeye inaniwa. Tena nilisema kwa sauti kubwa mpaka hata ukiwa TV unasikia. Sikusema yeye ile hey. Hiyo macho makubwa kama hiyo utaachwa wapi? Na jimutu lirefu kama hili wewe. Si utashtuka eh? Kwa hivyo sikujua mimi ni muungwana siwezi piga. Nilie yeye. Haleluya. Hata waliokuwa barabara wakasema kijana na nini huyo? Alafu mara moja nikaanza kusema siku fulani niliiba sukari, Bwana usinichome. Niliona makosa yangu iliandikwa 1 2 3 mpaka siku hiyo. Wakati uwepo wa Bwana ukikujia, unaona makosa yako. Haleluya. Gusa jirani mwambie unajua makosa yako? Do you know your mistakes? Watu wengi ukimwambia atafute makosa yake hayaonangi. Nasema Bwana kama nimekukosea, maana hayaoni. Si ndio? Ukiambia mtu wewe umechukua pesa zangu na zilikuwa hivi hivi, kama umeweka hapa ni kwa sababu ana hakika, si ndio? Kama watu tunatubu vipi? Si tunatubu hivyo? Kama Mungu tumekukosea tusamee, lakini kama hatujakukosea ni sawa sawa, tuendelee mbele. Lakini Bwana akishuka kwako, makosa yako yako so clear, ni kama imeandikwa kwa kioo. Mimi nilikuwa naiona kwa karatasi kama ile ya calculator huwa inazunguka ukipiga manumbers. Ilikuwa imeandikwa kwa karatasi. Nikisema tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani, nimeiba maziwa kwa kibuyu, Bwana Yesu nisamehe. Inazunguka brem, brem. Number 2. Siku hii nayo nikaiba maembe ya nyanya akiwa nataka kwenda kuuza. Bwana Yesu usinichome. Brem, brem. Gusa jirani mwambie makosa yako yamefichwa na ujanja wako. Ukiwa wewe una Mungu, uwepo wa Mungu ukijaa ndani yako, hakika kitu ya pili utaona ni nini? Makosa na maudhaifu zako utaziona mara moja. Kinachofanya kanisa la Kristo kuwa aliendeleni kwa sababu wameficha dhambi kwa wingi. Hapa kuna watu mnachukiana kweli kweli. Mwambie jirani umeacha kumchukia yule mtu wewe. Jirani unamchukia na umeokoka. Na ukiambiwa utubu huoni kosa, lakini uwepo wa Mungu ukija, aki utatubu masaa 8. Hiyo kakosa kamoja tu. Sababu utaona yale umefanya, yale madhara umefanyia majirani kwa hasira zako. Utaona kabisa. Lakini sasa sisi kwa sababu uwepo wa Mungu hauko karibu, tulidanganywa na mchungaji Ngao, ukitaka kuona uwepo wa Mungu toa sadaka. Nikaangusha. Hai, kumbe niko uweponi wa Mungu. Unanitajirisha ninunue gari. Gusa jirani mwambie shikamoo. Number 3, kitabu cha Ufunuo 1:17. Ufunuo 1:17. Consciousness of your vulnerability Weakness and your dire need for God. Wakati wowote uwepo wa Mungu ukishuka juu yako, utaanza kutambua vile uko mdhaifu, utaanza kutambua vile unahitaji msaada na vile unataka Mungu akusaidie. Mara nyingi ukiwa una pesa unaona kama hakuna kitu unataka. Ukishazaa unaona sasa nimebakisha nini, nimezaa, nimeoa. Uongo wako, kuna mambo mengi huna. Amen. Tusome.
Ufunuo 1 aya yake ya 17 inasema, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Amen. Huyu ni Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Niliwapatia historia ya kisiwa cha Patmo, ndio ilikuwa the last punishment. Alichemshwa na mafuta, dramu ya mafuta, Yohana akakosa kuiva, akatoka akiwa mzima, akafanywa kila aina ya punishment, ikashindikana. Mwishowe akapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo hakikuwa na mti hata mmoja. Kisiwa cha Patmo kilikuwa kama maili 15 kutoka mainland. Kisiwa cha Patmo kilikuwa na wadudu walao nyama yoyote wakiiona. Kwa hiyo ukiwa umekosea Warumi, ulichukuliwa moja kwa moja na ukapelekwa huko kwenye kisiwa cha Patmo, kama kile cha South Africa kinaitwa Robinson Island, kule kina Mandela walipelekangwa. Amen. So wakamchukua Yohana wakampeleka kwenye hicho kisiwa akaliwe na hao wadudu, maana ameshindikana huko kote. Akiwa huko siku ya Jumamosi, ilikuwa siku ya Bwana. Amen. Ndio anasema akaona mtu ambao macho yake ilikuwa inawaka moto, halikuwa ni kama miale, ulimi wake ulikuwa ni kama upanga ukatao kuwili. Amen. Akamwangalia, alipomwona uwepo wake alianguka chini kama maiti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Halikuwa hoi, hajiwezi. Ni kama vile mtu akipigwa risasi ama akigongwa na gari kubwa anaanguka na asijijue tena. Alianguka na kupoteza fahamu mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ukikutana na uwepo wa Mungu, anakufanya kwamba ni kama maiti. Amen. Huna ujanja wowote. Umeisha, ujitambui wewe ni mama, umeanguka vibaya, ama wewe ni mume na unatapika uji, uji lolote. Amen. Uwepo wa Mungu. Tunasema ishara za kujua kuna uwepo wa Mungu ndani yako. Inawezekana mojawapo hii ama zote zikawa juu yako. Na ya nne ni kuwa tayari kutumika kile utaambiwa. Amen. Kitabu cha Isaya 6:9. Isaya 6:9. Isaya 6:9. Kuwa tayari. Yaani wakati uwepo wa Mungu ukikufikia unakuwa more than ready. Hata ukaambiwa nenda ukachinjwe, unaenda mbio sana. Ukiambiwa lolote, Bwana akisema lolote unaenda. Soma 6:9.
Biblia inasema katika
Anza verse 8.
sura ya 8 inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amen. Huyo ni Isaya. Baada ya mlango wa 6:1-2 tukaona kwamba alipoanguka kama Mungu na kusema mimi mwenye dhambi, akaoshwa kwa midomo na makaa ya moto. Mwishowe Mungu alipouliza tumtume nani na ni nani ataenda kuambia ulimwengu mzima, Isaya hakukawia, alisema mimi hapa nitume. Kwa nini watu wanakataa kufanya kazi ya Mungu? Kwa nini miili yetu na nafsi zetu ni ngumu kutii Mungu? Kwa sababu uwepo wa Mungu haujawahi kutugusa. Amen. Mtu ambaye uwepo wa Mungu umemgusa huwa yuko tayari hata kuuawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume maana walikaa na Yesu, ndio unaona kwamba walikuwa tayari. Wanasema tuende naye tukakufe na yeye. Hawakuogopa. Uwepo wa Bwana ukiwa ndani ya kanisa, nguvu za Mungu zinakuwa ni wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Let me read this point. Tuone jinsi ya kupokea nguvu ama uwepo wa Mungu. How to receive. How to receive or how to enter in the presence of God. Amen. Jinsi ya kuingia katika uwepo wa Mungu. Nataka nirudie hili jambo mteule. Bila uwepo wa Mungu wokovu wako utakaa vile vile ulivyo. Hautakuwa na tofauti yoyote. Uwepo wa Mungu ukijaa ndani ya maisha yako, Maisha yako inabadilika siku hiyo hiyo. Hakuna aliyekutana na Mungu akabaki vile alikuwa. Musa alipokutana na Mungu katika the burning bush, unakumbuka? Asi alibadilika? Alibadilika kabisa. Ukikutana na Mungu, Sauli alipokutana na uwepo wa Yesu akienda Damascus, Si alibadilika? Wakati wowote ukikutana uwepo wa Mungu unabadilika automatic. Usipokutana na uwepo wa Mungu, wokovu wako ni wala Bwana asifiwe, naenda mbinguni na gari ya pili. Amen. Niyo ushuhuda mtamu mtamu. Hata tulilima jana na Yesu akachukua jembe langu na akasema mimi ni mwanawe. Na kitabu cha Waebrania kinasema tupendane, na si Waebrania, ni wao. Guza jirani mwambie nihubirie kidogo. Amen. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 10, mlango wa 28 mstari wa 16. Kitabu cha Mwanzo Genesis 28 verse 16.
Aya, Biblia inasema kutoka Mwanzo sura 28 aya 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Sawa. Kitu cha kwanza ndio uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe, lazima umtambue kwamba yuko. Amen. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikihubiria mtu fulani, ilikuwa mwezi wa 3 1989. Na ule bwana alikuwa ananiambia vibaya tu. Alikuwa ananiambia, wewe Michael unajifanya kwamba umeokoka. Tulikuwa na wewe Catholic na tulipiga kipaimara na wewe. Wewe ni mkora tu, tunajua unajifanya hivi ndio uanze kutuibia. Ilikuwa saa 5 usiku. Kweli nilikuwa sina kitu, nilikuwa maskini mbaya tu. Mbaya ile mbovu. Mkinionanga saa nyingine mnihurumie tu. Yaani nilikuwa hoi, sina kitu. Hata Biblia ilikuwa yake. Unajua mtu anaweza kuwa mwane mpaka hata Biblia unahubiri na huna. Sasa yeye alikuwa na haki kunitukana maana anatumia Biblia. Alafu sasa nilisikia vibaya maana ilikuwa saa 5 usiku, nimemhubiria tangu saa 12, angaa akubali aokoke ndiye anipe hii Biblia, hata hataki. Ni saa 5 usiku. Nikamwambia, sikiza rafiki yangu. Kweli unaoyasema inaweza kuwa ni kweli, lakini nataka nikuambie sasa hivi. Mwambie jirani sasa hivi. Au hujamwambia, mgeukia mwambie jirani sasa hivi. Haleluya. Nikamwambia sasa hivi utajua tofauti ya uokovu na dini. Na sijui nilikuwa namwambia ataona nini. Mimi nilisema hivyo tu. Na ni saa 5 usiku na tuko nje mahali. Nikimaliza hivyo nikamwambia angalia juu. Nilikuwa nataka tu ashtuke kidogo. Unajua saa nyingine unaweza kujitia kimbelembele kama supu ya malenge. Kwambia angalia juu. Alipoangalia juu nyota zikaanza kuanguka. Nyota zilianguka, hata mimi nikakimbia nikaenda kujificha. Na yeye akakimbia akaenda kujificha. Tulianza kutafutana baadaye. Fulani, hey, umegongwa bado. Alipokuja alikuja akaokoka. Sema amen. Shida kubwa sana ni watu hao hawamwamini Mungu. Amen. Ya kwamba hata uwepo unapoanza kuja, ukianza kusikia unataka kulia, unakondoa macho ndio machozi rudi. Unakondoa macho ndio machozi rudi. Mtu mzima kama mimi nitalia watu wanioneje? Na hata hasina kitambaa nianze kudondoka kikamasi. Unafanya mapua hivi. Vile unavyong'ang'ana ndivyo unazidi kufukuza uwepo wa Bwana. Wangapi washashikwa na hilo? Wanataka kulia lakini wanazuia. Wangapi washashikwa? Nyinyi hamshikangwi, ni mimi na Kindwa Mangala. Sisi tunazoea hii mambo. Kwa hivyo nyote hamjui uwepo wa Bwana. Eti hujaishikwa na hiyo? Unataka kulia lakini unaogopa kidogo. Unasikia kulipuka lakini unasema hai mbele ya watu. Yaani unajiwekea heshima fulani. Hapa siwezi, kama ni bedroom ningelia sana, lakini hapa hawa watu wataniona mimi sina mchele nyumbani. Lakini unafungua jicho kweli kweli kama unafanya kabiru. Na kuambia umefukuza uwepo wa Bwana. Mwambie mwenzako hivyo ndio wao mnafukuzanga. Ukisikia machozi lia tu. Maana uwepo wa Bwana utausikia kabisa, wewe unausikia kabisa kwa mwili uwepo wa Bwana ndio wewe umekuja. Ukiuachilia na ujifunze kuuachilia, basi unaanza mambo makubwa sana. Sasa kanisa, tukitaka tujue uwepo wa Bwana ni lazima turuhusu, tutambue uwepo wake. Amen. Kama vile Yakobo alivyotambua alipotoka usingizini, katika hii njozi alikuwa anaota malaika wanapanda na kushuka kwa ngazi, akasema mimi sikujua hii ndio mlango wa mbinguni na dunia. Akachukua mafuta akamwaga kama sadaka yake na kumwambia Mungu, kule Ndako nikifanikiwa nikirudi hapa mahali nitakujengea kanisa, maana hapa ndipo penyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huwa hatutambui uwepo wa Mungu, na kwa sababu hutambui huletewi tena. Sasa utakuwa tu unaomba maombi mengi, koo linawaka moto na hakuna kitu inapita, kwa sababu it is not the amount of prayers you pray, it is the distance of the presence. Can I repeat again? Sio wingi na sauti ambayo unaongea kwa hii kifaa. Yesu anatembea. Oh, Yesu tembea sana. Uongo, atembei kokote. Wamtembeza kwani ni mcheza mpira? Amen. Huwa saa nyingine tunaomba maombi feki kweli kweli. Mpaka mbingu zinakucheka sema, ai, wewe na una moyo kweli. Kitu ambacho kitamtembeza Yesu ni uko mbali wapi na uwepo wa baba yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema, usiniondoe katika uwepo wako, kwa sababu anajua nguvu za Mungu katika uwepo wake ni nyingi sana. Amen. Ukiwa mbele ya uwepo wa Mungu, ahadi za Mungu huzimalizi. Amen. Ukiwa mbele ya uwepo wa Mungu, hakuna mlima, unajua mambo yote. Amen. Yaani hakuna kusema Mungu nipe miujiza, unayo tayari. Uwepo wa Mungu ndio miujiza yako. Ukiwa mbele ya uwepo huu ambao unazuia, ukikataa kulia, unakataa, yani unasema sina kitambaa. Kwani kitambaa ni nini? Si umwage makamasi, si unamwaga ukiwa na homa. Ama mwagangi, unasema homa, ngojea mpaka jioni. Hakuna kumwagika hapa. Inamwagika hata heri upanguze na linda. Hallelujah. Ya pili, you must prepare your heart through confession. Psalms 51 verse 10 to 12. Create in me a clean heart, O God, and renew and steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Niumbie moyo mweupe, sio moyo wa chuki. Niondolee moyo wa hasira, niondolee moyo wa kunung'unika, niondolee moyo ambao hauridhiki, niumbie moyo mweupe. Hallelujah. Praise the Lord. Na anasema renew a steadfast spirit within me. Roho wa kudumu ndani yangu. Renew ilikuweko, lakini sababu ya haya na haya nikamzima. Sasa muwashe tena. Amen. Baada ya roho kuwashwa, what happens? Anasema do not cast me away from your presence. Wakati Roho Mtakatifu ameanza kufanya kazi ndani yako, uko tayari mbele ya Bwana. Amen. Hakuna kitu kitamu kama ukiwa mbele ya Bwana. Hebu angalia Anania amekuja akiwa na mama Ngao, si mama Ngao, Safira. Akiwa na Safira. Safira ako huko. Haleluya. Amemwambia mzee, tangulia. Wewe ndio unajua kuongea. Mimi nitakuja baadaye. Amen. Mzee akaja akamwambia, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeleta ile pesa, ile posho nimepata kwa shamba. Roho wa Mungu yuko wapi? Si yuko hapo? Haya, kungojea atiambia haya, weka hapa kwa kikapu alafu tuongea ongea alafu tuombe. Baba, katika jina la Yesu niambie ukweli. Hamna. Amen. Hakuna cha baba katika jina la Yesu, yuko hapo. Amen. Anamuuliza Anania, ni kitu gani umeruhusu shetani akuingize uongo mdanganye Mungu? Je, hili shamba kabla hujaliuza si lilikuwa mali yako? Kuna mtu alilitaka kutoka kwako kweli? Si wewe mwenyewe lilikuwa lako na ulikuwa na haki. Basi mbona umeona umwenjoy Mungu useme utaleta shamba ukauze na umjaribu kwa kumnyang'anya nusu? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Anania aliposikia hayo maneno na uwepo wa Mungu alifaint, na kufaint ndio kufa. Vijana wakaambiwa mbio mbio akazikwe. Baadaye ndio mama anakuja akijua Anania amefanywa mzee wa kanisa kwa kuuza shamba la bidii. Alipokosa alijua amepakwa mafuta ako huko anakauka tu. Amen. Akaja naye ana raha, anajua Petro ananitambua. Wale watu waleta pesa nyingi, hii kanisa ni sisi na mume wangu. Sijui kama walikuwa na watoto, maana tuambie watoto walikuwa wapi. Safira ilikuwa kwaje? Mama naye akafyatua ulimi wake, akafyatua ulimi wake, kabla hajamaliza akaambiwa miguu. Akaambiwa miguu.
Iliyochukua mume wako. Haleluya. Naye akashikwa na kisunzi chini, wakifikiria ni kupigwa pawa, ndio kimoja. Amen. Akaenda akazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wowote ukiwa na roho wa Mungu haudanganyiki mpendwa. Mtu akipanga kukudanganya anakuta kwamba haiendi. Haleluya. Hawezi kufanyiwa ujanja. Ukiwa na roho wa Mungu haufanyiki ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa una roho wa Mungu unadanganywa na yoyote kivyovyote na umwezi. Wokovu wa mdomo hauna nguvu. Amen. Haleluya. Wokovu wa mdomo, mwambie jirani, wokovu wa mdomo hauna nguvu. Kwa ukisema katika jina la Yesu utanitambua wiki hii, hatambulikani. Wacha uwepo wa Bwana uwe pamoja nawe. Amen. Ya kwamba mtu amekupangia kitu akikukaribia anasema lakini naona kitu kingine. Wakikukaribia anasema ama tuachane na hii mambo. Hallelujah. Why? Because the presence of the Lord is in your life. Praise the Lord. It is until the church discovers the power of the presence of God. We will never go fasting and praying when everything is open to every eye. And to know the most powerful entities, wale wenye nguvu si wenye mwili, wale wenye nguvu ni wenye roho. Ushindi wako umo katika rohoni, hauko katika mwili. Na ndio naona mchawi ndio akuroge, anaenda rohoni. Anaenda kukuangalia kwenye kioo, hakuji kuchungulia kwenye dirisha. Aone umelala vipi ndio akuroge. Hamna. Anaenda kukuangalia kwenye kioo, aone kama unaweza kurogeka. Maana nguvu zetu ziko rohoni. Sema amen. Sasa wakati unatembea na uwepo wa Mungu, mchawi akikuangalia anaona moto na uwepo wa Mungu. Amen. Akiangalia watoto wako anaona moto na uwepo wa Mungu. Akiangalia mali yako anaona, amsemi, anaona. Amen. Akiangalia chochote kinaendanishwa na wewe hakuoni, anaona moto unawaka, alafu kisha uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu ni moto. Amen. Haleluya. Kwa hivyo vita zetu si katika mwili. Na kwa hivyo kama unadhania kwa kurukaruka na kuomba na kupiga makofi na kutoa sadaka kukulinda, na kuambia jaribu uone haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Number 3, remove distractions of the presence of God. Ondoa vizuizi vinaokuzuia kupokea uwepo wa Mungu. Kuna vizuizi vingi, kuna vitu vingi vinakufanya kutokaribia uwepo wa Mungu. Amen. Haleluya. Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi 11 tunasoma tu kamoja. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wowote tunajua kwamba mara nyingi mojawapo ya vitu, ngoja tu mato, ngoja tu. Mojawapo ya vitu ambao tuzuia kuingia katika uwepo wa Mungu ni tumbo. Mwambie mwenzako hii kitu iko katikati. Hiyo ni mbaya sana. Hutaki kusikia njaa. Waweza kuwa unaanza kuomba lianze kuuma. Amen. Haleluya. Umeliweka chakula kizuri lakini ligeuke lianze kuuma. Ama lianze kulia, unasikia kama kuna watu wanacheka huko ndani. Sasa bado utafunga ama utakaa? Haleluya. Tumbo ni mojawapo ya vizuizi vikubwa vya uwepo wa Roho wa Mungu. Amen. Amen. Tutangaze mfungo wiki na ile ijao 24 hours. Wafikiria wengi wataweza? Wataweza? Muulize jirani, utaweza kweli? Ndio tuite uwepo wa Mungu wiki mbili kufunga tukinywa maji tu usiku na mchana. Tutatoboa. Wengi watajitetea, mzee ninafanya kazi ngumu, uelewi. Shida ni nini? Shida iko wapi? Central Province. Central Province. Si kwamba huwezi funga, lakini ninakuuliza wewe utaniacha? Haleluya. Haleluya. Shida ya pili ni nini? Mwili huu wetu. Tuseme tunataka tusimame lisali moja ukiwa umeinua mikono tu. Usiombe lakini simama inua mikono hivi lisali moja. Utaweza? Ni wangapi wanasema kuinua mkono one full hour hivi? Hamwezi. Amen. Si mtarudisha. Kwa hivyo utakuta imeenda hivi, area inaenda chini, mwisho inakwama hapa, na mwisho utaikuta hapa, na mwisho inaenda tu chini pole pole. Pole pole. Pole pole. Vizuizi vya uwepo wa Mungu. Amen.
Ni lazima uziepuke. Unaziepuka vipi? Jifunze kufunga bila kuambiwa ufunge. Jizoeze. Chukua siku moja peke yako, usingoje mpaka kanisa liambiwe wiki hii tunafunga. Nenda uanze leo. Mwambie jirani anza leo. Ruka lunch, ruka dinner, kula kesho. Iende ipakuliwe ni nyama na zimepotea potea maana si amen. Muriuki, si tibone kagi. No nenge umeamua kuanza kucontrol Central Province. Nyama ndio hizo zinatoka moshi na zina kachumbari. Useme shika baba shike, nimeanza kufunga sasa. Sahani rudi, sio huko kwa fridge, zigawe ukiona. Hapo roho atatembea ama atakwama. Labda wakigawiwa githeri si shida sana. After all kutaka githeri sana, lakini ni nyama. Mwambie jirani hivi vitu lazima uviepuke. Amen. Jana nilikuwa nikiongea na Rasta akiwa ananibeba huko town. Akaniambia marasta wa kweli hawakuli nyama. Kufikiria mtu haokoki anaweka nywele zimefika huku, lakini anasema kwa sababu ya dini yangu sitakula nyama, hazimudhuru. Na wewe mlokole umejaa Mungu, unaona kwamba kukosa nyama ikiwa imepakuliwa ni dhambi kubwa. Huoni tuna vizuizi watu wa Mungu? Si tuna vizuizi vikubwa? Si ni vizuizi hivyo? Lazima ujifunze kuzishinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Kesha ni shida. Amen. Haleluya. Unaenda kwa nyumba, niliwafundisha the other day. Unatandika mkeka chini baada ya kula jioni, tandika kitanda chako, keti chini mpaka asubuhi. Usiombe, keti ukitafakari. Kama ni kulala na nilale, hapo Yesu, uamke uamke, hapo Yesu, siku tano utatia akili. Lakini si wengi wanaweza kubali hiyo. Sema hapa nitaumia kiuno, nitatembeaje mimi? Hapa nitaumia mgongo, nitaenda wapi mimi? Kujipenda. Mwambie jirani, lazima ujifunze na ujizoeze. Kwa sababu faida ya uwepo wa Mungu ni kubwa kuliko kuketi chini. Haleluya. Uwepo wa Mungu ukiwa ndani ya mtu yoyote. Ulipokuwa kwa Musa unaona yale mambo alitenda. Uliokuwa ndani ya Yesu, ulipokuwa ndani ya mitume, unaona yale mambo alitenda. Kwa nini usiwe ndani ya kanisa la leo? Why don't we need that presence? Nawaambieni ukweli, hata mkawekelewa mikono na mkamwagiwa asali ya kitui, uwepo wa Mungu hauwezi kuja. Utatoa asali upake mkate na urudi mwilini. Uwepo wa Mungu unakuja wakati umeanza kufuata njia za Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la tatu ni lazima tukapate kuzuia vitu ambavyo vinatufanya tusiendelee kuwa mbele ya uwepo wa Mungu, tukapate kuzikataa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati unapofunga usifunge tu, toa hoja. Mbona unaomba? Mbona unafunga? Usifunge, toa hoja. Bwana, ninafunga, nataka kukuona. Kwa nini? Amen. Haleluya. Toa hoja. Wataka nini kwa kufunga kwako? Nataka Bwana unisaidie nipate pesa. Si unaanza usaidiwe, usaidiwe nini? Amen. Toa hoja, halafu kwame kwa kufunga kwako mpaka upewe hicho kitu na kitatoka. Haleluya. Uwepo wa Bwana ukitokezea mtu yoyote, hatakuwa vile alivyokuwa. Atageuka moja kwa moja. Kama alikuwa mgonjwa, ugonjwa utaenda siku hiyo hiyo. Kama alikuwa hana kazi, kazi zitamtafuta. Kama alikuwa hajaolewa, wanaume watakuja hata mashetani. Haleluya. Haleluya. Number 4, welcome his presence with praise and thanksgiving. Zaburi 100 na mstari wa 2 hadi wa 5. Zaburi 100 mstari wa 2 hadi 5. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that I am the Lord. He is God. It is he who has made us and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Hallelujah. Nenda mbele za Bwana kwa kusifu. Usiende mbele za Bwana kwa kuvunjikiwa. Usiende mbele za Bwana kwamba watatuitisha pesa tena. Pesa nyuma, uwepo mbele. Haleluya. Na wakati wowote ukienda mbele za mtu ukiwa na furaha, yule mtu ataona mambo mazuri sana. Kama kwa wanasiasa tunaenda, Wamama wamejifunga maleso tu, halafu wanamkatikia yule mwanasiasa, na tungine tunyanya tuzee sana, na watapewa mfuko wa unga tu, lakini wanajimemenya mpaka unaonea nyanya hofu kama ataamka kesho, na ni kupewa tu mfuko wa nyanya. Jamani, sisi hatuwezi kumenyekea Mungu wetu. Jirani mwambie, kwa nini wao uruki watu wakiruka wewe? Wakati niliposema turukie Yesu, niliona wengine wanafanya kichwa hivi tu. Na ingekuwa ni lori mungeruka hata hii saa ingekuwa chini imegongwa na kichwa. Ukitaka uwepo wa Bwana jifunze kuutafuta, kumuimbia, kumsifu. Amen. Haleluya. Jifunze kufanya nini? Kumsifu. Unamsifu kwa moyo mmoja, si mioyo miwili. Unamsifu bila kuangalia watu. Na vile Karenzi amekatika, lakini wenzake wakaona ni nzito. Mwalimu akajaribu kuruka ikawa hawezi bwana, kushikanisha miguu uzee huo wote bwana, kufanya hivi. Hey, hey, hata mimi nashindwa, nimefikisha hapo hapo, nikipita hapo basi. Sema amen. Lazima ujifunze kumkatikia Mungu, kumwimbia Mungu wakati popote, hata kama si kanisa hili, popote ukienda, fungua roho ya kusifu Mungu, uwepo wake utakuja. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hukaa katikati ya sifa za watu wake. Watu wakianza kusifu Mungu anakuja. Uimbe kama mumelewa. Juzi tulieleza kwamba ibada ni kulewa. To mystify is to become, amen, mystic. Unakuwa unageuka, unakuwa maji, unageuka maji na kuwa mvuke. Wakati unapoabudu unageuka, si mtu tena, unakuwa roho. Haleluya. Tukimwabudu, asubuhi nilikuwa ninasoma kwenye kitabu cha Samueli, anasema, Israeli, mkimwabudu Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote, na muache kuabudu miungu ya Wakanaani na Moleki na Ashorethi, na mumfuate Mungu kwa mioyo yenu yote, atawaokoa na matatizo yenu. Matatizo huwa hatumtafuti kwa mioyo yetu yote, tunamtafuta ndio, lakini robo. Kukitokeza kitu kingine sio tumechoka sana. Amen. Lakini ni atakaye mwabudu na kumwimbia Mungu kwa mdomo wake wote. Na ya mwisho ni kumuomba Mungu na kusikiza kwa kungojea. Hiyo inaitwa meditation. Amen. Kama Mungu yuko ni lazima aongee. Amen. Mimi mwenyewe nishasikia sauti ya Mungu, si ya Yesu, si ya malaika, si ya kitu kingine. Nishasikia sauti ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Mwaka wa 89 mwezi wa pili, mahali panaitwa Nairobi Mariguini, South B. Ilikuwa saa 5:30 usiku alipoanza kuongea, na akasema neno la kwanza alisema, mimi ndimi Mungu. Alipomaliza hivyo, kila kitu kilipiga eko mara tatu tatu, hata kijiko. Kila kitu kilitii. Sema mimi ndimi Mungu. Hata kijiko sema mimi ndimi Mungu. Kila kitu kilikuwa kimenizunguka kilisema hivyo mara tatu tatu eko. Mungu yuko wapendwa. Amen. Na sasa kama Mungu yuko, tutamjuaje? Tutamuonaje? Njia ya pekee ya kumsikia Mungu, nirudie tena, wakati unapoomba. Amen. Usianze tu riba ba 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 ba. La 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 la, utajipiga na utarudi kwenu. Keti mbele za Bwana utulie, wala usiogope kusinzia na kulala, maana ni sehemu hiyo. Amen. Tuliza kichwa wapi? Mbele za Bwana. Amen. Wakati wowote utajizoeza, maana huenda mara ya kwanza kiumane uanze kufikiria shamba lako halijalimwa. Amen. Na una deni la mtu na hujalilipa na ulisema ni wiki hii. Amen. Umekopa pesa ya ni gani hiyo ulikuwa umekopa ni yani? Kama KCB M-Pesa, eh? Ama ni ile nyingine. Alafu anza kusema ni next week. Hapo kitaumana Mungu hataongea, ni hiyo pesa itaongea. Usichoke. Kesho njoo uketi, utaletewa mengine. Usichoke. Kesho kutwa njoo utulie. Mwishowe kwa yale mazoea ya kuketi pale mahali, hali yako itageuka. Ai, amseme amina watu wa Mungu. Siku ya kwanza ikija utakumbuka ya dunia. Utakumbuka vile watu hawakupendi. Utakumbuka vile Jumapili kulikuwa na joto, hata pastor alikuwa anatoka maji. Hiyo ni kawaida. Wewe kaa hapo mpaka ulale ukifikiria hivyo. Si hasara. Kesho yake mama penzi, Ukumbuke muhindi hujampeleka pesa zako. Fikiria hilo mpaka ulale. Kesho siku ya tatu hakuna cha muhindi, hakuna cha hiki. Mungu atatokezea. Haleluya. Na ataanza mazungumzo na wewe tu. Utasikia tu mtu akwambia na sasa, hata hajakuambia habari, utaanza na sasa, utashangaa ni mawazo ni nini? Ameanza. Amen. Na mwisho utajikuta katikati ya uwepo wa Mungu na utajikuta anakuambia mambo hujawahi kuyaona wala kuyasikia. Amen. Juzi tulikuwa tunaomba na mke wangu. Ilikuwa mwendo wa saa 8. Kwa nimeamka saa 6 nikaomba, alafu mke wangu akaamka saa 9 akaenda kuomba. Nikamwambia wewe nenda uombe, kuna kitu niko hapa. Maana nilikuwa nimwambia Roho, nataka unifundishe zaidi kuhusu Mungu. Nilipokuwa hapo nilikuwa nimelala chini, nikaambiwa basi ingia kwa class. Akaanza kunifundisha. Nikafundishwa mambo mengi mengi lisali zima. Mke wangu nikasikia anakuja. Lakini kabla hajakuja nilichoka, maana saa nyingine unachoka. Yaani ulale hivi zaidi ya lisali moja hivi na umefungua macho. Si utachoka? Nikalala na mke wangu tena, wakanyamaza. Umetoka wapi? Guza jirani mwambie kuna hitaji ya uvumilivu. Haleluya. Nikasema mbona mmenyamaza? Nikaambiwa umetoka kwa class. Nikageuka nje, hawakuongea. Nikageuka upande huu, nikaendelea chapter 2. Ilikuwa ni Yesu. Nikaelezwa, nikaelezwa, nikaelezwa. Kabla hawajamaliza Yesu, mama Ngao akaja. Alipoingia tu wakanyamaza. Nikamwambia bado niko kwa class. Hawakuniambia chochote. Mpaka kesho. Sasa nitatime akienda tena niende class. Mwambie jirani kuna masomo. Mwambie jirani kuna masomo ya roho. Ujifunze kutuliza moyo wako mbele za Mungu, mtu wangu. Sio saa zote kupiga nduru ni kama unachinjwa. Oh, ya baba baba. Yesu nipatie githeri, niongezee na maharage. Wewe utaharibika koo. Na niliwaambia kitu nyinyi na nafikiria hamunielewangi. Niliwaambia ndani ya nyumba si mahali pa makelele, ni mahali pa kulelea watoto. Ai, mbona hamunisikiangi? Mtoto mdogo amelala hapo napiga hiyo nduru kwa nini? Si wewe ni mdhulumu sana. Njoo pigia hapa kanisani kama una nguvu. Kama huna nguvu, fyata ulimi. Haleluya. Tuombe kwa adabu. Amen. Mpaka jirani halali ukiongea na ndimi. Sasa jirani asikii ndimi, si atachukia wokovu wako? Ama ataupenda kweli? Ataupenda kweli? Jirani, hata rio bo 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 bo. Pa! Rio bo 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 bo. Pa! Mtu wa wenyewe halali ukipa makofi. Kwani wewe ni mganga? Shindwa. Kama ugonjwa wa meno. Hey, mwambie mwenzako shindwa kama ugonjwa wa shingo. Amen. Wacha kelele, omba na adabu. Kama huwezi kuomba na adabu, hii kanisa ndio inaitwa nyumba ya maombi, piga kelele hapa. Hata ukitaka kugonga hii mti gonga, tutaweka nyingine mimi na mzee. Lakini ndani ya nyumba katoto kananyonya ndio kanataka kulala, kanasikia pa, kanafungua macho. Hey, ah, hey, ah, hey, ah. Tabia mbaya watu wa Mungu. Mamfanyi poa, mnalaaniwa na watu kwa vituko. Amen. Amen. Mimi sipendi watu kuomba kwa kelele, hata mimi ni pastor sipendi. Nikisikia naomba na kelele, kama siwezi bisha naanza kuomba Mungu mpatie kikohozi kidogo ndio nilale. Tuomba usio nikasema amen, wacha nilale sasa. Kimaliza kukwenda kwa inshallah. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini ukijua hii siri nao kuambia inaitwa tulia mbele za nani? Hata aliye karibu nao hata kusikia. Hata aliye hapa karibu mgongoni hajui kwamba uko mbinguni na unafundishwa mathematics. Hajui. Meditation is the most powerful prayers for all powerful spiritual people. Kelele ni njia ya kufundisha watoto kuomba. Watu wamekomaa wapigi kelele tena. Amen. Tuanze kutafuta Mungu katika kutulia mbele zake. Amen. Daudi akaambiwa na Mungu, tulia mbele za Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame tukapate kuomba ombi fupi tunapoenda kumalizia na ujumbe huu mzuri sana, ujumbe wa uwepo wa Mungu. Nataka tusimame kwa dakika moja au mbili, mwambie Bwana, ninataka uwepo wako uniongoze. Mara nyingi tumekuwa tukijidanganya kuna uwepo wa Mungu, kumbe ni kelele tu na kujichanganya changanya. We want the power of the Lord, the presence of the Lord. Awe pamoja nami, awe pamoja nawe, na mambo yako yabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Niko mbele zako we, Niko mbele zako we, niko mbele zako Bwana, niko mbele zako we, niko mbele zako Bwana Yesu. Oh, niko mbele zako. Inua mikono yako. Niko mbele zako.